Yes bwana, karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Hapa tunazungumzia burudani. Hapa ni burudani na michezo tu peke yake. Bwana, tuko na shabiki wa Simba maarufu kama Mchome, maarufu sana hapa stesheni Posta Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar. Mchome kama Mchome. Mchome vipi kwanza?
Yeah. Mambo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, hadi shwari kabisa.
Shwari? Mama anaenda?
Swa dakta.
Super duper.
Namshukuru na hizi tetesi za usajili. Ase zinamaliza watu.
Kwa nini?
Mimi kinachonishangaza kitu kikubwa kwamba Simba usajili wao sasa hivi kumwachia Mohamed Hussein kuto kumpa mkataba kwenda upande wa pili kinanishangaza sana. Na kinaniumiza mno.
Lakini mbona hujasema anaenda huko?
Lisemalo lipo linakuja.
Kama halipo linakuja.
Haiwezekani, hakuna namba 3 Tanzania hii. Namba 3 Tanzania hii kama Mohamed Hussein hakuna. Ina maana wao ndugu zetu wameona. Chap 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 chap, huwa anaondoka. Ndio maana Ally Kamwe anatamba, anasema hivi kwamba yoyote atakayekuja sisi tunapita naye. Sha! Ndio haya yanayotokea.
Wamepita naye.
Sha!
Wameondoka naye.
Haya, unasema utasema nini? Na klabu bingwa hiyo mwezi wa 9 inaanza.
Shabalala kaondoka.
Shabalala, hicho kitu kinaumiza mno. Usione hivyo, ndio maana hapa wana Simba waonekani. Walishajua ukweli. Simba inafika stage sasa hivi tubadilike. Mchezaji mkataba unakwisha. Ongea naye, kaa chini. So subirie mpaka mtu aje akae sha apite naye. Hii yai itatendea, tutafunga hata mara 10. Hata mara 10 na hawa ndugu zetu watatufunga hata mara 10.
Zile walizosema.
Haki ya Mungu nakwambia.
Hivi Mchome, kwa jinsi hali ilivyo, unahisi ni kipi kinawafelisha Simba Sports?
Niambie. Mo amezungumza vitu vingi sana. Mo amezungumzia mahela mengi sana. Lakini mimi nawaambia kwamba wakae chini wajitathmini, wafanye mpango, sawa? Wafanye mpango, wasajili wachezaji. Tuna kama mbalimbali, kuna klabu bingwa, kuna ile ya Zanzibar, kuna ligi kuu, Mapinduzi, vitu kibao vipo. Cha kufanya hapa watafute wachezaji wenye quality. Wanaanza kuongea maneno maneno bla bla. Ndio maana wenzetu wamekuwa janja, wanakuja kwetu wanachukua. Chama imekuwaje? Wamekuja huku nyuma.
Unachukua.
Wamemchukua.
Sawa sawa. Silie bwana.
Hiyo ni ukweli. Ndio maana mimi wananiita Mchome kwa sababu mimi naona mbali, nasemaga ukweli. Ndio maana mimi ukweli wangu huwa nawaumiza.
Sawa sawa.
Haiwezekani ni jambo lijakaa sawa. Mohamed Hussein kakaa muda mrefu pale, toka Mohamed Hussein aanze kucheza pia ushawahi kumuona kakaa benchi.
Sije kumuona.
Kwa nini leo umwachie watu wapite naye?
Afu kibaya zaidi anaenda kwa simu wako.
Tena anaenda kwa yule kwa baya wetu ule. Ndio maana ile mechi ya Azam ile alifanya kusudi.
Nani?
Mohamed Hussein alifanya kusudi, kumbe alikuwa na mpango, kumbe wa kwenda kule. Wewe mechi ya Azam ukumbuki bwana, ulimuona? Akaambiwa bwana wewe usicheze mpira, tulia. Kumuona pale alichokifanya. Watu tukaangalia na ile mechi ya juzi ya Yanga, Mohamed Hussein si tumemwona. Anamwachia nani, anapita pita pale. Huyu Pacome akanapita analamba nyasi. Yote ilikuwa mipango, kumbe watu washamsaini muda. Mimi nakwambia ukweli. Haki ya Mungu nakwambia. Simba wafanye mabadiliko. Wakitaka kuiona Simba nzuri, hii mechi kama pale tuliocheza na ndugu zetu Berkane hawa hapo, tulikuwa tunang'ang'ana uwanja wa Taifa pale. Wewe mwenyewe umeona ukweli tumeamua.
Kwani.
Ukweli tu na Simba wachezaji quality hawana.
Sasa msajili jamani wakaleta Steve Desse Mukwala striker left.
Ndugu yangu bwana, hayo maneno haya hata kwenye kanga yapo.
Inaruka.
Wewe umeona hapa? Wewe umeona hapa tia maji tia maji, umeona hata mechi ya kule umeona mwenyewe tia maji tia maji ile.
Kamkumbe
Mtu mnashangaa, si nikikumbuka ile mechi leo mpaka nauma.
Mechi
Tunapiga goli hivi watu wamekataa, wamesema sio goli. Wao wamefanya pap pap tap, goli la tatu. Wamenywa ndoo, wameshangilia wao, wameondoka kwao.
wameondoka naye.
Usajili sasa hivi Simba, usajili watulize akili. Maana sasa hivi nasikia pale ndugu yangu Nasoro ameanza pale. Anasema kwamba 89% kwa Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu tayari Yanga amemalizana naye.
Ndio hicho nimemsikia pale. Nakwambiaje 89% Elie Mpanzu pale.
Amesaini.
Haijulikani kasaini, lakini amesema 89%. Kayajuaje? Yeye ndo mwenye jibu. Yeye ndo anaifuatilia Nasoro pale. Hichi kitu kinaumiza.
Hivi Mchome, Kama Elie Mpanzu ataenda kucheza Young Africa, ni dhahiri shahiri kwamba mmefeli
Mimi nakataa kusema kwamba Simba inatengenezwa timu. Huu ni uongo. Kama kutengeneza timu tusingefika finali.
finali.
Tungekuwa kama Singida nafasi ya 4 ya 3. Ile timu ilishajengeka na yule bwana, ile timu ile Simba ishajengeka. Jua Simba ishajengeka, ila kivuli ile kila siku kusema kwamba oh, sisi tunajenga timu ni uongo. Ile timu ishajengeka muda.
Mnahisi shida ni nini?
Pale kuna shida pale, kuna viongozi pale vilaza. Viongozi wamejificha pale vilaza, ndio wanaiharibu Simba wapo pale.
Viongozi wa Simba kina nani hao?
Kuna viongozi wanaiharibu Simba wapo pale. Kwa majina siwezi kuwataja, lakini kuna viongozi wanaiharibu Simba wapo.
Kina Mangungu
Mangungu sijui. Juzi kaongea pale na waandishi wa habari, kuna neno lake amesema pale, nimemsikia kwamba kuna watu oh, si kadi. Hayo ni maoni yake. Lakini wanaoharibu Simba haiwezekani sisi tukose ubingwa. Tulikuwa mabingwa, tumekosa ubingwa.
na
Hata kombe lile la bakuli lile hatuna.
mmemchangia Yanga alama 6.
Alama 6 tumepambizani. Ilikuwa pointi ngapi tuchukue ile ubingwa? Basi tumekosa shirikisho, tuchukue basi hata hii. Yeye mwenzetu kashachukua matatu, sisi tuchukue moja. Cha kushangaza na ile tumelikosa, kufungwa tumefungwa. Taifa watu wamekimbiana.
Amewapiga ngao.
Mshabiki wa Simba pale Taifa pale wamekimbiana, shehe nakwambia.
Wewe ulikuwepo
Nilikuwepo uwanjani.
uliumia sana.
Nikashangaa nikaona ndio wa kwanza kukimbia pale.
Umekula nyoya.
No, nikwambie kitu. Simba hii wakitaka wafanye jambo. Simba hii wakitaka wafanye jambo. Wasajili Mohamed Hussein ndugu yangu. Wana Simba wengi wanaumia. Ndio maana pale kwenye kijiwe unaona pale kwenye kijiwe kimya, hakuna mtu anayezungumza, wanatamba wao. Pale viongozi hapo wanatamba wao, Simba haonekani, washajua kabisa hii ishakuwa issue.
Mpaka Shabalala ameondoka.
Shabalala anaondoka, yani hichi kitu ambacho kinaumiza mno.
Shabalala ameiacha
Miaka kiwa anaiacha Simba anaondoka upande wa pili. Sasa sijajua Simba hela hawana, sijajua viongozi hela hakuna. Mimi sielewi. Mara nasikia 89 Mpanzu. Sielewi Simba shida gani. Haya. Simba Day inaanza mwezi wa 8. Yanga atafanya shughuli yao na sisi tutafanya shughuli yetu. Sawa? Pale pale Benjamin Mkapa. Tutakaribisha wageni, tutacheza nao, ngao jamii tutakutana tena. Mtani anatupiga tena. Itakuwa ni mara 6. Mzunguko wa kwanza na kaa ishikilie kwenye ligi, mzunguko wa kwanza Yanga anatufunga tena, inakuwa mara ngapi?
ligi 7
7. Mzunguko wa pili tutaanza kugombana gombana, oh singizi timu, singizi timu, anatufunga tena inakuwa 8.
8
Hii kauli ya kusema tunafungwa mara 10 hii naiamini ipo. Ni kweli.
ipo kabisa.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi nakwambia hii kwenye chombo, hii ni kweli mara 10 nilichoiona ni kweli.
Hesabu 5 tayari.
Tano tayari.
Nusu ya kwanza.
Nakwambia tena. Siku ya sherehe Yanga atatambulisha wachezaji wao. Siku ya Simba Day watatambulisha wachezaji wao, watu watajazana uwanjani. Tunakuja kukutana ili wapige hela. Watakutanisha Simba na Yanga wapige hela. Tukikutana tukipigwa mara 6.
Na hamtamani kukutana nao.
Ndio maana mimi nahisi hiyo mechi tutajivunja. Tutajivunja.
Ndio hamtopeleka timu.
Labda tucheze na Singida hapa tujivunje, tusipeke kama hii finali tulimkwepa. Unajua Simba alimkwepa Yanga hii finali.
Acha bwana. Finali.
Hii ya juzi hii aliyochukua Yanga hii FA. Simba hakutaka kukutana na Yanga, ndio maana akaamua kujivunja.
Walishaona.
Walishaona akakubali kupigwa kipigo na nani?
Na Singida.
Na Singida. Ile ndio maana kujifunja alikuwa hataki kukutana na Yanga.
Kumbe walikwepa.
Kukimbia kimbia umeruka, ina maana wewe unaruka unaruka mavi afu unakanyaga mkojo.
Cha.
Kamkimbia huko wakaja kukutana kwenye ligi.
Kwenye ligi. Kumbe ndio maana zile usicheze.
Ile sicheze alikuwa hataki kukutana nao. Yaani Simba alishaona kabisa sisi kuweza kupambana na Yanga hatuna. Nakupa inakwambia hii mara 6 inakuja hiyo.
Hao hiyo.
Labda tusiwepo, lakini kama tutakuwepo hii ni mara ngapi? Ni mara 6.
Unaona Simba kabisa anaweza akakimbia.
Mimi nimekwambia hapa. Mwezi wa 8 kila mtu mpaka nani nao Singida atafanya sherehe yao. Hawa Azam nao watafanya sherehe yao. Simba na Yanga watafanya sherehe yao. Cha ajabu siku ya pitch uwanjani pale Simba na Yanga ngao ya jamii, kombe liko uwanjani, unakuja kushangaa tumepigwa 3-0. Na wachezaji wetu tumewatambulisha, tunafurahia wachezaji wazuri, wako vizuri, lakini tunakuja kushangaza tumepigwa 3-0. Tutarudi hapa tutakaa hapa tukaa kimya, tunaweza tukaa kimya. Haya. Round ya ligi, round ya kwanza tunakutana na Simba na Yanga, lazima akutane na mara 7.
Tena.
Hapa.
Nakwambia hapa station kutachafuka hapa. Station hii ninavyojua mimi kutachafuka hapa.
Sawa,
Hii swala la kusema 10 ni kweli 10. Kuna kitu umekiona kwetu sisi tuna dhaifu.
bwana Mchome, nashukuru sana tumezungumza mengi. Mimi na wewe bado tupo kwa ajili ya
Haina noma. Nilikuwa na mengi ila next time kwa sababu mna watu wengine. Siku tukipata faragha tukae tuzungumzie vizuri. Hii ndio nimekupa kabisa.
Shukrani sana.
Haina noma.